Shule ya Sekondari ya Wasichana Feo ipo kilomita 30 kutoka Songea mjini mkoani Ruvuma, barabara ya kuelekea Njombe, Dar es Salaam. Shule hii pamoja na mambo mengine imeanzishwa maalum kwa ajili ya kwenda sambamba na ushindani wa elimu iwe kwa mkoa wa Ruvuma na maeneo mengine hapa nchini kwa watoto wa kike, kubwa ikiwa ni kuendeleza vipaji vyao vya kitaaluma na kufikia ndoto zao za kimaisha. Shule ya Sekondari ya Wasichana Feo ina miundombinu mizuri na rafiki kwa wanafunzi ya kujifunzia na kujisomea kwa ujumla. Imeajiri walimu wenye weledi mkubwa na waliobobea katika taaluma ya ualimu. Hii ni ili kufikia lengo la shule hiyo kutoa elimu bora kwa wanafunzi na kuwa shule mojawapo ya kuigwa mfano hapa mkoani Ruvuma na maeneo mengine ya Tanzania.
Damage to the what? Skin. Damage to the what? Skin. Yes. Damage to the skin. Another factor.
Kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya wasichana Feo kunatoa fursa kubwa mno kwa watoto wa kike kupanua zaidi wigo wa kujisomea na kujifunza, hasa katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, na hasa ukizingatia shule hii ina miundombinu iliyokamilika ikiwemo maktaba na maabara zote.
Kwa majina naitwa Gloria Mlamba, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya wasichana Feo. Hii ni laboratory ya chemistry ambayo tupo tunafanya experiment ya volumetric analysis. Na hapa mbele yangu ni vifaa ambavyo vinatumika katika experiment. Tuna rotate stand, tuna burette, tuna conical flask, kuna pipette, kuna dropper, kuna concentration hydrochloric acid na kuna sodium hydroxide. Sodium hydroxide imeact as the base na hydrochloric acid hii ni acid ambayo imetumika. Na hii ni solution ambayo indicator, baada ya indicator kumix with acid imechange to pink. Kwa mimi binafsi nafurahia kuwa katika shule ya sekondari ya wasichana Feo kwa sababu tuna walimu ambao wana uwezo mzuri wa kutufundisha na kuna vifaa vizuri vya ufundishaji ambavyo vinaweza kutusaidia katika masomo yetu na kutupa ufaulu mzuri katika mitihani yetu ya nje.
Ili kudhihirisha hilo katika ubora wa elimu, wanafunzi wenyewe wanaosoma shule ya sekondari ya wasichana Feo wanafurahia elimu wanayoipata shuleni hapo, na hapa wanaeleza ni namna gani wananufaika na ubora wa elimu wanayoipata kupitia walimu wao ambao wamebobea katika masomo yote.
Shule yetu ilianza mwaka 2016 ambapo ilikuwa imepokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mara ya kwanza. Shule yetu ina mazingira mazuri na tulivu kwa sababu shule yetu imejengwa mbali na kelele mbalimbali, mfano kelele za milio za magari ambazo husababishia wanafunzi kushindwa kusoma vizuri. Kwa sababu shule yetu imejengwa mbali na kelele hizo, huwasaidia wanafunzi kuweza kujisomea vizuri. Pia shule yetu ina vifaa mbalimbali ambavyo humsaidia mwanafunzi kujisomea. Mfano kuna madawati mazuri, pia vitabu ambavyo vimewekwa katika vyumba mbalimbali. Mfano wa vyumba hivyo ni maktaba ambayo imesheheni vitabu mbalimbali vinavyomwezesha mwanafunzi kujisomea. Pia shule yetu ina maabara ambazo huwasaidia wanafunzi kuweza kufanya majaribio mbalimbali na kujifunza kwa vitendo. Mfano wa maabara hizo ni maabara za biolojia, kemia na fizikia. Pia tukiangalia katika upande wa taaluma, shule yetu imejikita zaidi katika upande wa taaluma kwa sababu kuna walimu mbalimbali ambao wamebobea katika masomo mbalimbali. Pia shuleni kwetu huwa tunafanya mitihani mbalimbali ili kuweza wanafunzi kuwa tayari kwa muda wote ili waweze kujisomea vizuri. Mfano, tunafanya mitihani ya kila mwisho wa mwezi, pia mitihani ya robo muhula, nusu muhula na mitihani ya mwisho wa mwaka. Pia ili mwanafunzi aweze kusoma katika shule yetu inabidi awe juu ya wastani wa shule, ambapo kwa wale wanafunzi ambao hawapo juu ya wastani wa shule, walimu wetu hutumia uzoefu wao ili waweze kuwasaidia wanafunzi kuwa juu ya wastani wa shule. Pia wanafunzi tunapata malezi bora kutoka kwa walimu na mama yetu mlezi, ambazo hutusaidia sisi kuwa na tabia nzuri na nidhamu ili tuweze kufuata sheria zote na kanuni zilizowekwa hapa shuleni. Pia ukiangalia katika mtoto wa shule nasema elimu, nidhamu na ubora. Kwa hiyo ukiwa na elimu na ukiwa na nidhamu, vyote hivyo vinaweza kusaidia katika maisha.
Generally, our school environment is very good and so cool and calm because we don't experience much noises and from the streets because we are far away from human settlements. So the school always stay calm, and during that time the students get the time for studying for themselves with a cool and calm environment.
And the environment in this school is very clean, and the school have different facilities like enough water supply and electric supply that makes the student to study well. Also, we have different buildings such as laboratories with enough books and libraries with enough equipment, and also we have toilets, public ones and also at dormitories. We also have classes in which each student have its own chair and a table. And generally the environment looks so good and clean.
Shule ya Sekondari ya Wasichana Feo ina mchepuo wa sayansi na sanaa pamoja na lengo lake la kutoa elimu iliyo bora zaidi kwa wanafunzi wake. Mkuu wa shule hii Lusida Msabila anaeleza namna gani yeye pamoja na bodi yake ya shule walivyojipanga kuendelea kuboresha taaluma ya wanafunzi hususan kwa watoto wa kike, kubwa ikiwa ni kuibua vipaji vya wanafunzi na kufikia malengo yao ya kimaisha.
Shule ina mandhari mazuri, tulivu na rafiki kwa wanafunzi kujisomea. Tuna walimu wa kutosha kwa masomo yote, wazoefu na wenye uwezo mkubwa wa kufaulisha. Walimu tumejipanga vizuri kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Wito wangu kwa wazazi wa mikoa ya jirani ikiwa Ruvuma, Iringa, Mbeya na kote Tanzania, wawalete wanafunzi wao hapa, walete watoto wao hapa ili waweze kupata elimu iliyokuwa bora pamoja na malezi, lakini pia ufaulu wa hali ya juu kama ilivyojitokeza mwaka jana. Mwaka jana mtihani wa taifa kidato cha pili tulikuwa na wanafunzi 68. Wanafunzi 67 walipata daraja la kwanza, nikiwa na maana division 1. Mwanafunzi mmoja alipata daraja la pili division 2. Na tunaenda na sera ya taifa ya viwanda. Kwa mantiki hiyo tunatia mkazo zaidi kwenye masomo ya sayansi.
Moto wa shule ni elimu, nidhamu na ubora. Mlete mwanao shule ya wasichana Feo kwa taaluma iliyotukuka. Karibu.